Bado hai. Ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka kwetu, kwani wewe umetuzidi nguvu. Sasa ukiendelea unaweza ukaona mambo mengi sana. Sasa kinachoonekana hapa ni ile nguvu ya Mungu ya kuzidishwa ambayo Isaka aliipokea hiyo kwa sababu Mungu alizungumza na yeye. Nguvu hii ya kuzidishwa kihalisi huwa inapitia katika namna mbili tu. Kwanza, neno linalosemwa. Neno. Isaka alikuwa anajiandaa kuondoka katika nchi ya kwao, aende katika nchi ya Misri, kwa sababu ukirudi kwenye Mwanzo sura ya 12 unaona pia kulikuwa kuna njaa hicho kipindi, na Ibrahimu pamoja na Sara walikwenda Misri, wakakaa kule, baadaye wakaondoka wakiwa na mali na vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu Isaka alikuwa ni mwana wa Ibrahimu, na kulipokuja changamoto, bila shaka alikumbuka ushuhuda wa baba yake kwamba kulipokuwa na njaa alikwenda Misri, na kule Misri mambo yalikwenda yakawa mazuri. Lakini kabla Isaka hajaondoka, Bwana akamtokea. Bwana akamwambia Isaka, wewe usiondoke katika nchi hii, kaa hapa hapa nami nitakubariki. Sasa ukienda ule mstari wa 12 unaona mambo haya yafuatayo. Nini kimefanyika pale? Kuna nguvu ya Mungu inayozidisha, na nguvu hii yenyewe huwa haiangalii mazingira, ni kiangazi, jua kali, uchache wa mvua, au yenyewe nguvu hii inapoachiliwa kwako itafanya kila ulicho nacho kinaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo hii sehemu ya mwisho hii ni sehemu tu ya kupokea yale ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Isaka, ukisoma ule mstari wa 12 inasema hivi, Isaka akapanda mbegu. Maana yake kuna nguvu imeachiliwa, lakini hiyo nguvu ilihitaji matendo, matendo ya kibinadamu au matendo ya mtu. Isaka akapanda mbegu, alafu matokeo ni nini? Unaweza kuona maneno haya yafuatayo kwenye hiyo Mwanzo sura ya 12, 26 mstari wa 12. Inasema akapanda mbegu akapata. Maana yake ni hivi, nguvu ya kuzidishwa ikiachiliwa kwako, kila unachokifanya utapata. Jamani, mnanielewa? Kwenye Kumbukumbu la Torati bila shaka ni 8:18, 8:18 kama sijakosea. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu ya kufanyaje? Nguvu ya kupata utajiri. Maana yake kuna nguvu fulani ya kupata. Sasa kama kuna nguvu ya kupata, kuna nguvu ya kukosa pia. Sio kama unanielewa? Ndio maana wengine wanafanya vitu, wanafanya biashara, hawafanikiwi. Wanalima kama wewe, lakini hawavuni. Unaona hiyo? Kila kitu wanafanya sawa sawa na wewe, lakini kuna nguvu ambayo yenyewe inawanyima kupata. Kwa hiyo kama kuna nguvu ya kupata, kuna nguvu ya kukosa. Naomba muulize mwenzako, wewe una nguvu ipi kati ya hizi mbili?
Una nguvu gani kati ya hizi mbili?
Na akujibu, mwambie unijibu.
Nina nguvu ya kupata.
Asichekecheke tu, mwambie usichekecheke, nijibu. Maanake leo lazima nitakuombea leo. Una nguvu ipi?
Na nguvu ipi?
Ya kupata.
Eh? Una uhakika?
Amen.
Haleluya. Sawa. Kwa kuwa tuko kanisani, kila mmoja atasema ni ya kupata. Mara nyingi kanisani sisi ni watakatifu sana. Tuko rohoni sana. Hatuna shida. Tuko vizuri. Sasa angalia. Angalia. Nguvu ya Mungu huwezi ukaielezea kwamba ndio hiyo, lakini inapokuwa kwenye maisha yako tunaweza kuona matokeo. Kwenye hiyo Mwanzo na hiyo Torati, Torati anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu ya kupata. Pale anasema kupata utajiri. Sasa sio tu utajiri, kuna mambo mengi tunayoyatafuta. Na Yesu katika Mathayo 7:7 akasema ombeni nanyi mtapewa.
Tafuteni nanyi mtafanyaje? Mtaona. Bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Maana yake ukitafuta, na kama Mungu amekupa ile neema ya kupata, unachokitafuta utakipata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unakumbuka kwenye kitabu cha ni Samuel wa kwanza, alikuwa ni Sauli alikwenda kutafuta punda. Kwa anahangaika na punda sana. Yuko porini yeye na mtu mwingine wanatafuta punda, wanatafuta punda, wanatafuta punda. Alafu siku moja akasema, tumechoka kutafuta hawa punda. Hebu twende hapa tumuone, kuna mtu na nabii anaitwa Samuel hapa, hebu twende tumuone. Wanafika kwa nabii, nabii anamwambia, Sauli, wale punda unaowatafuta wameshapatikana, lakini Bwana anakuhitaji wewe. Aliondoka nyumbani kama kijana anayekwenda kutafuta punda, lakini alirudi kama mfalme wa Israeli. Haleluya. Naamini utakaporudi kijijini kwako, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, hautarudi kama jinsi ulivyokuja. Kuna nguvu inakwenda na wewe. Harufu njema itakwenda na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unayo nguvu ya kupata. Sasa hii Mwanzo inasema akapanda, alafu akapata. Alafu cha tatu kinachoonekana kwenye ile mistari inasema Bwana akambariki. Na ni maombi yangu mchana wa leo. Sasa hiyo ya kupanda mbegu labda tutaizungumzia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kabla hatujamaliza semina hii na mkutano huu, tutakuwa na utoaji maalum kwa ajili ya Injili. Haleluya. Sadaka maalum ya Injili. Kupanda mbegu. Sasa mbegu ni za namna mbalimbali, lakini hiyo tuiache. Twende ya pili, inasema hivi, akapata. Alafu inasema Bwana akambariki. Na mimi ni maombi yangu leo katika sehemu hii, Bwana akubariki wewe. Akubariki unapotoka, akubariki unapoingia. Akubariki shambani, akubariki mjini. Akubariki maisha yako yote. Abariki nyumba yako, abariki watoto wako. Abariki mume wako, abariki mke wako. Abariki fedha yako, abariki mashamba yako. Bwana akambariki. Pokea baraka za Bwana mchana wa leo katika jina la Yesu. Kama kuna laana yoyote iliyowekwa kwenye maisha yako, kama wachawi walikulaani, kama watu wabaya walikulaani, iko nguvu ya Yesu inayoweza kuondoa kila laana iliyowekwa kwako. Kama iliwekwa kwa maneno, kama iliwekwa kwa sadaka, kama iliwekwa kwa maombi, kama iliwekwa kwa kuchinja wanyama na kumwaga damu, lakini Bwana amekubariki wewe. Baraka ni kubwa kuliko laana. Baraka ina nguvu zaidi ya nini? Ya laana. Ni kama vile nuru ina nguvu zaidi ya giza. Haleluya. Sasa angalia, Bwana akambariki. Alafu inasema mtu huyu akawa mkuu. Ukipokea nguvu hii ya kuzidishwa, hautabakia vile ulivyo. Bwana anakufanya kuwa mkuu katika mambo ambayo yalikuinamisha kichwa, mambo ambayo yalikuaibisha, hali ambazo zilikufanya ujione kwamba wewe ni mdogo, haufai. Bwana anatengeneza hali ya ukuu leo. Inasema akawa mkuu. Haleluya. Unakuwa mkuu juu ya magonjwa, unakuwa mkuu juu ya wale wanaokutesa na kukusumbua, unakuwa mkuu juu ya maadui zako, unakuwa mkuu juu ya mazingira ulionayo, unakuwa mkuu katika kila hali. Inasema akawa mkuu, alafu inasema akazidi kustawi, inasema hata akawa mkuu sana, alafu mwisho inasema akawa na mali nyingi. Sasa nini kimefanyika hapa? Tunasema hii ni nguvu ya Mungu ya kuzidisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nguvu hii ikiachiliwa maishani mwako leo, nguvu hii itazidisha kila hali. Maisha yako yatabakia kuwa ya kawaida. Lakini angalia neno lingine kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Wafalme wa Pili sura ya 4.
Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Angalia nguvu ya Mungu ya kuzidisha. Wafalme wa Pili, tusome sura ile ya 4 kuanzia ule mstari. Wafalme wa Pili sura ni ya 4. Nataka tuende mpaka tuanze mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili 4:1 na kuendelea, mistari michache tu ya mwanzo hapo. Inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemuia fedha ama aliyemkopa fedha amekuja kuwatwaa wanangu wawili wawe watumwa wake. Mstari wa pili, Elisha akamuuliza, sasa nikusaidiaje? Niambie kile ulichonacho nyumbani. Mama huyo mjane akamjibu, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako uwazime vyombo vitupu vingi kadiri utakavyopata, kisha uende wewe pamoja na wanao mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta. Kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Akaenda akajifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumimina mafuta ndani ya vyombo. Vilipojaa vyote, akamwambia mwanawe mmojawapo, niletee chombo kingine. Mwanawe akamjibu, vyote vimejaa. Hapo mafuta yakakoma kutiririka. Akarudi kwa mtu wa Mungu na kumweleza habari hiyo. Naye mtu wa Mungu akamwambia, nenda ukauze hayo mafuta na kulipa madeni yako, ndipo wewe na wanao mkaishi kwa kutumia hayo yaliyobaki. Nini kimefanyika hapa? Unaiona nguvu ya Mungu ya kuzidisha. Kulikuwa na upungufu wa kweli, kulikuwa na tatizo la kweli, na kile alichonacho kilikuwa ni kidogo sana. Na Elisha yeye alielewa kwamba kuna nguvu ya Mungu ambayo inaweza kumtoa huyu mama kwenye tatizo ama kwenye shida yake kabisa. Alipokuja kumweleza hali ilivyo kwamba mume wake kabla hajafa alikopa hela za watu, alafu amekufa kabla hajalipa nini madeni. Sasa yule mwenye fedha zake amekuja na akamwambia mama, kwa sababu wewe huwezi kunilipa, basi hao vijana wako wawili acha niwachukue waende wakafanye kazi kwangu ili kufidia deni la baba yao. Yule mama alihuzunika mno, alihuzunishwa mno. Sasa kabla hajakubali, akaenda kwa mtu wa Mungu, akamwendea Elisha akamweleza, lakini Elisha anamwambia, mama, una kitu gani nyumbani? Yule mama, kama maandiko tulivyosoma, akamwambia nina chupa ndogo yenye mafuta kidogo. Elisha alijua kuna nguvu ya Mungu ambayo hii ni nguvu inayoweza kuzidisha kile kidogo ulichonacho. Kama kitaunganishwa na nguvu hiyo ya Mungu, kinaweza kuongezeka sana na kikaongezeka sana na kikatosha. Haleluya. Sijui kama umewahi kusoma andiko moja kwenye kitabu cha Hesabu, bila shaka inasema hivi, walikuwa wanachukua mana kwa ajili ya chakula, alafu maandiko yanasema hivi, yeye aliyechukua nyingi, yeye aliyechukua kidogo hakupungukiwa. Yaani haijalishi umechukua kiasi gani, lakini ilitosha. Unaona hiyo? Yaani walikuwa wanaokota mana, wanachukua ile mana. Inasema yeye aliyechukua nyingi na aliyechukua kidogo, hakuna hata mmoja aliyepungukiwa. Maana yake yule aliyekusanya kidogo bado ilitosha kwa familia, na hata yule aliyechukua nyingi bado ilitosha. Kwa nini? Kuna nguvu ya Mungu inayozidisha. Na nguvu hii ni maombi yangu leo iambatanishwe na wewe. Kama kulikuwa kuna nguvu ambayo inakulemea, inalemea kanisa, inalemea watumishi wa Mungu, hali ya kupungukiwa, hali ya kuona kwamba sasa haitoshi, hali ya kuona kwamba haiwezekani, Bwana anayo nguvu ya kuzidisha, na kila ulichonacho Na unachotamani kizidishwe, unachoomba kizidishwe, nguvu hiyo ni kwa ajili ya hayo mchana wa leo, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia unaona yale mafuta yalizidishwa sana. Alikuwa na chupa ndogo tu, na nabii akamwambia azima vyombo, chukua vyombo vingi, chukua kwa majirani, alafu ingia ndani, anza kumimina yale mafuta. Yule mama akaingia na watoto wake wakaanza kumimina, wanamimina, wanamimina, yale mafuta hayaishi. Pipa linajaa, ya kwanza, ya pili, ndoo ya kwanza, ya pili, wanajaza vyombo vyote vikajaa mafuta. Mwisho anamwambia mwanaye, nenda akalete chombo kingine. Akamwambia vyombo vyote vimekwisha kujaa. Bwana asifiwe sana. Vyombo vyote vilivyojaa, yale mafuta yakakoma, hayakuendelea tena. Ni maombi yangu mchana wa leo, nguvu za Mungu zimiminike mpaka nafasi isiwepo katika maisha yako. Baraka za Bwana zimiminike mpaka ujae, ujae kabisa, kusiwe na nafasi nyingine tena. Bwana akujaze, Bwana akufurikishe, Bwana akugharikishe na ujazwe na baraka zake. Akamwambia vyombo vyote vimejaa, ndipo mafuta yakakoma. Nguvu hii isikuache mpaka kila kitu kimefanyika tayari. Haya ni maombi yangu mchana wa leo. Nguvu ya Mungu ya kuzidishwa isiondoke kwetu mpaka tuone makanisa yamejaa, mpaka tuone Bwana asifiwe sana, ufalme wa Mungu umejazwa, mpaka tuone kila hitaji limejazwa. Bwana achilie nguvu hii tena kwenye maisha yako mchana wa leo, na ninaomba upokee katika jina la Yesu nguvu ya Mungu ya kuzidishwa. Kila unachokiona ni kidogo, kila unachokiona kama hakitatosha, lakini katika jina la Yesu hicho hicho Bwana anakitumia na kinakwenda kutosha kabisa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuliwahi kuwa na dada moja pale Arusha kanisani. Huyu dada yeye ametokea kwenye familia ya Kiislamu. Tukamshuhudia habari za Yesu akaokoka. Sasa kumbe ukoo mzima haijawahi kuwa na Mkristo, yeye alikuwa Mkristo wa kwanza, yaani mtu wa kwanza kuingia kanisani. Alipookoka ukoo mzima ukapata habari. Baada ya kama wiki moja wakaandaa kikao, wakamwita, wakamwambia, dada, jambo la kwanza umeaibisha ukoo mzima. Ukoo wetu wote hakuna mtu ambaye ni Mkristo. Wewe ndio umekuwa wa kwanza. Umetuaibisha, umetuvunjia heshima, na sisi ni jamii ya watu wanaoheshimika sana. Kwa hivyo kikao hiki cha familia tuna maamuzi yafuatayo. Uamuzi wa kwanza, achana na hiyo imani urudi. Uamuzi wa pili, kama hautakubali, tumeamua kama utaendelea na Ukristo, tunakutangazia wewe ni sawasawa na mtu ambaye amekufa. Yaani wewe haupo hai tena, umeshakufa. Sasa kwa kweli dada alikutana na Yesu kwa namna ya ajabu sana, na alimpenda, alimaanisha, akasema mimi nachagua uamuzi wa pili, mnitangaze nimekufa, lakini sirudi. Unaona, sirudi, nimeamua kumfuata Yesu, sirudi. Sasa baada ya hapo akaja akasema kikao kilikuwa hivi na wamenitangaza kuanzia leo mimi ni kama mtu ambaye nimekufa, na nyumbani nimeshaambiwa nisirudi tena, na hata nikifa huko wamesema hawatakuja kwenye mazishi kwa sababu nimeshakufa tayari, yani sipo. Sasa amerudi anahuzunika, nifanyeje? Tukamwambia wewe usijali, usijali. Tukamsomea na andiko pale, kama umeacha vyote kwa ajili ya Kristo. Tunakumbuka ile andiko eh? Ni andiko zuri sana kuwasomea watu. Kama umeacha ndugu wa kiume wa kike utapata mara 100. Umeacha mashamba sijui utapata. Kama usijali. Wako wengi. Sasa nachotaka kuambia ni nini? Nazungumzia kuhusu nguvu ya Mungu ya kuzidisha. Ikabidi tutafute mahali atakapoishi. Tukatafuta chumba, tukalipa kama miezi mitatu. Kaongea na baadhi ya watu, mwenye godoro akaleta, mwenye kitanda akaleta, mwenye vyombo akaleta, tukampatia. Tukampa na hela kidogo, akaenda akanunua unga kidogo, mafuta hivi na hivi na hivi, maisha yakaanza. Lakini jambo la ajabu ni hili ambalo sasa hiyo tunazungumza ilikuwa ni kama majira ya mwanzo wa mwaka. Alikuja kutoa ushuhuda mara baada ya mwaka mmoja, yaani ilipita miezi 12. Siku hiyo alikuja kanisani Akasema, leo naomba nipewe nafasi, nina ushuhuda nataka nizungumze. Tangu nimeokoka mambo ambayo Mungu amenifanyia. Jambo la kwanza akasema, nimekuwa na nyakati za furaha zaidi ambazo sijawahi kuwa nazo katika maisha yangu. Lakini jambo la pili akasema, unajua kanisa mlinipatia hela, nilinunua unga kilo 5 na mafuta lita 1 na mchele kilo 2, sukari kilo 1. Jambo la ajabu ni hili ndugu zangu, na ninaomba tukitoka hapa leo niende na mashahidi nikawaonyeshe. Akasema vile vitu mlivyoninunulia havijawahi kuisha kwa miezi 12. Sasa sikiliza, subiri, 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 subiri. Jambo la ajabu ni hili, sio kwamba natumia mimi mwenyewe, nina majirani wakina mama wenye familia zao, wakipungukiwa unga wanakuja kuchukua kwangu, wakipungukiwa sukari wanakuja kuomba kwangu, wakipungukiwa mafuta wanakuja kuomba. Yani kila kitu kinachohusu chakula, wakipungukiwa majirani, na mimi nawapa ya kutosha, yani nawapa. Lakini jambo la ajabu, ule unga uko vile vile, haujawahi kuisha. Kamwambia hamna shida, tukimaliza hapa mimi na wewe na kiongozi tukaone haya mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Kwa mwaka mmoja sio kitu cha kawaida wewe. Sasa alikuwa na ushuhuda, maana yake Yesu ni mwema. Kama ukimwamini yeye atahakikisha amekujaza kwa wingi. Wafilipi anasema atawajazeni sawasawa na utajiri wake katika Kristo, sawasawa na utajiri wake, sawasawa na nguvu zake, sawasawa na uweza wake. Kwa mwaka mmoja hakupungukiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Akashuhudia vile, ikaenda ikaenda. Baada ya muda dada akapata mchumba, mambo yakaenda yakaenda, ndoa ikafungwa. Kufungwa ndoa, ameolewa na mfanyabiashara anayefanya vizuri sana pale Arusha. Wale waliokaa kikao cha kumkataa, leo yule dada ndiye amewajengea nyumba wanaishi. Ndio wakiwa na shida wa kwanza kumpigia simu ni yeye. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ya kuzidishwa ikiambatana na wewe, mambo yanabadilika. Na mimi naomba kuanzia leo mambo yaanze kubadilika kwako, yaanze kuwa tofauti. Pokea nguvu ya kuzidishwa iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Unaweza kusema amina vizuri zaidi ya hivyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu nimalizie. Nguvu ya Mungu ya kuzidishwa tunaweza kuiona kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 41. Marko sura ya 6 41. Unaweza ukaona, tumalizie kwa andiko hilo. Marko 6:41. Nguvu ya Mungu ya kuzidishwa unaweza ukaiona. Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 41. Marko 6:41. Nasema hivi. Sasa ukianzia ule mstari wa 34, 34, 33, angalia hii habari inasema, tuanzie 33, lakini hasa lengo ni 41, nitaruka pale kidogo. Inasema, lakini watu wengi aliwaona wakienda 34, 34. Aliposhuka pwani, Yesu aliona umati mkubwa wa watu, akawaonea huruma kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Saa za mchana zilikwisha pita. Basi wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, mahali hapa ni nyikani na sasa kuna kuchwa, afadhali waage watu waende mashambani na katika vijiji vya jirani wanunue chakula. Lakini Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Nao wakamuuliza, je, tuende kununua mikate kwa fedha dinari 200 na kuwapa chakula? Yesu akauliza, mnayo mikate mingapi? Nendeni kutazama.
Walipokwisha kutazama, wakamwambia, kuna mikate mitano na samaki wawili. Basi Yesu akawaamuru wanafunzi wawaketishe watu wote makundi makundi penye nyasi. Nao wakaketi makundi makundi ya watu 100, ya watu 50. Kisha Yesu akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega mkate, akawapa wanafunzi wake wagawie watu. Wale samaki wawili pia wakawagawia wote. Watu wote wakala wakashiba, wakaokota mabaki ya mikate na samaki pia. Wakajaza vikapu 12. Nao waliokula hiyo mikate walikuwa wanaume 5,000. Unaona hiyo? Nini kimefanyika? Nguvu ya Mungu fanyaje? Ya kuzidisha. Watu ni wengi, mahitaji ni mengi, tulicho nacho ni kidogo. Samaki wawili, si ndio? Mikate mitano haitoshi kwa umati wa watu. Na hawa watu maandiko yanasema mahali pengine ni kama walikaa siku tatu. Yaani walikaa na Yesu kwa muda. Sasa wewe una samaki wawili, una mikate mitano. Sasa mtu mmoja alikuwa anasema hivi, hapa wanasema waliohesabiwa walikuwa ni wanaume 5,000. Je, hapakuwa na wanawake? Hapakuwa na watoto? Sasa wanasema kwa nini wanaume tu ndio waliohesabiwa? Jibu ni rahisi sana. Wanaume ndio wachache, ndio waliweza, kwa sababu wao walikuwa kidogo, waliweza kuhesabika kwa urahisi. Wanawake na watoto walikuwa ni wengi kiasi kwamba kuwahesabu ilikuwa haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale labda zaidi ya watu 10,000, 15,000. Lakini wanahudumiwa samaki wawili, mikate mitano. Nini kimefanyika? Kuna nguvu ya Mungu inayozidisha katika hali ya uchache ulionao, katika hali ya mapungufu ulionayo. Hebu mwamini yeye, anaweza kuzidisha, anaweza kuiongeza fedha yako, anaweza kuongeza katika ule upungufu ulionao na akafanya itoshe katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unaona hawa watu 5,000 ama wanaume 5,000 walikula ya kutosha. Na katika kula sijui sana, lakini nafikiri wanaume wanaweza kuwa wanakula zaidi ya wanawake. Sijui huko. Ni sawa huko eh? Yaani ugali wa mwanaume ni ugali wa kutosha kabisa. Kwa hiyo sijui mikate yao ilikuwa ni kama ya kwetu, lakini wanaume walikula wakashiba, alafu wakafanyaje? Wakabakiza. Na iliyobaki vilibakia vikapu ngapi? 12. Maana yake kila mtume kikapu cha kwake. Huyo ndio Yesu Bwana. Huyo ndio Yesu, hakuna njaa njaa. Yeye akiwepo mambo yote anayanyoosha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama umemwamini Yesu, hauko upande wa kupungukiwa. Ni swala la muda tu. Shida ulizonazo leo hazitaendelea. Mapungufu ulionayo leo hayataendelea. Uchache ulionao leo hautaendelea. Kuna nguvu ya Mungu inayozidisha kila eneo la maisha yetu. Eneo la baraka anaweza kuzidisha. Eneo la kanisa anaweza kuzidisha. Eneo la nguvu anaweza kuzidisha. Eneo la hekima anaweza kuzidisha. Eneo la upendo anaweza kuzidisha. Iko nguvu inayoweza kuzidisha kila eneo la maisha yetu. Katika jina la Yesu naomba iwe hivyo mchana wa leo. Haleluya. Nikusomea andiko la mwisho alafu tuende kuomba. Zaburi 115, nimalizie na andiko hili kwa kulisoma, alafu tunakwenda kumwomba Mungu kwa kuhitimisha siku yetu ya leo. Zaburi 115, tasoma ule mstari wa 14. Zaburi 115 Tunamalizia kabisa kwa kusoma mstari wa 14, alafu kwa kifupi sana tupokee tu kile ambacho Bwana anacho kwa ajili yetu. Zaburi 115 mstari ule wa 14. 115:14 nasema hivi. Zaburi 115 mstari wa 14, Bwana awaongeze ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Hii ni baraka yangu kwako leo. Bwana akuongeze wewe. Bwana akuongeze wewe na watoto wako. Na ubarikiwe wewe na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Bwana aiongeze makanisa, Bwana awaongeze washirika ndani ya kanisa, Bwana awaongeze ninyi, aongeze mali zenu, aongeze mashamba yenu, aongeze mbuzi zenu, kondoo zenu, ng'ombe zenu, kuku zenu, fedha yenu na kila mlicho nacho. Bwana awaongeze ninyi katika jina la Yesu. Sasa naomba tusimame kwa dakika kama